Leo ni siku ya tarehe 4 ya mwezi wa 11 na mwaka ni huu wa 2025. Tumetoka kwenye uchaguzi na uapisho wa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ninaomba leo nitazungumza mambo kama manne na nikuombe na nikusihi unisikilize, maana nitatoa hapa elimu na itakusaidia. Jambo la kwanza, nitaanza na kutoa ushauri, tena ushauri wa kinabii na wa kimaandiko, na utakusaidia na nakuomba kabisa uzingatie ili yasije yakatokea kama yaliyotokea juzi hapa. La pili, nitaongea kuhusu habari ya uchaguzi huu uliofanyika tarehe 29 mpaka tarehe 3 jana, kuapishwa kwa Mama Samia Suluhu, Mheshimiwa Rais. Nitaongea na mambo yake vizuri. La tatu, nitazungumza nini kinafuata kinabii, maana pia ni unabii ambao niliutoa nafikiri mwaka 2024 kwamba kuna mzimu unataka kuondoka na wengi na huo mzimu umefunguliwa. Sasa ninapoongea hapa umeshafunguliwa na muda sio mrefu utaanza kufanya kazi. Kwa hiyo nitaongea hapo la tatu hilo. Na la nne nitazungumza nabii kama mbili hivi ambazo Bwana amenisemesha kipindi hiki ambacho kulikuwa na mambo ya uchaguzi haya na mtandao ulikuwa haupo, ingefaa niyaongee, lakini sasa palikuwa hamna mtandao, kwa hiyo nitayaongea vizuri. Kwa hiyo naomba tu usiforward hii video, sikiliza neno moja baada ya nyingine, itakusaidia. Naomba nianze na kusoma kitabu kile cha Amosi sura ile ya 3, nikusomee tu mstari ule wa 7 peke yake. Nasema hivi: hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri zake. Kwa hiyo Mungu hawezi kufanya kitu duniani, Mungu hawezi kuruhusu jambo la aina yoyote litokee duniani kabla watumishi wa Mungu hawajafunuliwa wa kweli. Na ndio maana Mungu alinifunulia haya mambo ya juzi. Mungu alinisemesha mwaka 2022 Disemba, alafu nikaja nikayazungumza tena 2023 nafikiri kwenye tarehe za mwanzoni, tarehe 2 nafikiri mwezi wa kwanza kule, nikayaongea kabisa. Acha hasira, acha ubishi, acha ujuaji, sikiliza, sikiliza. Mimi ni mtumishi wa Mungu, siko hapa kuongea yale ambayo nataka, niko hapa kuongea yale ya Mungu ambayo atakusaidia. Nilisema pia kuhusu habari ya hesabu zimekosewa, watu msitoke, msiende barabarani, maana Mungu tayari alinifunulia, nikaona watu wamevaa masuti meusi, wako tayari kufanya tukio. Nikashauri sana, nikaongea sana, mkanitukana sana. Leo hii tuko hapa tunasikitika, tuko hapa tunasikitika, mtu anashindwa mpaka kula, lakini nyinyi mlichagua kutokunisikiliza, mkachagua kunitukana, na mimi Mungu ameniweka hapo kuwasaidieni. Na mimi hata kama mkiwa mnanitukana, still mimi na upendo wa kimungu tu wa agape, nawapenda tu bado. Ndio maana sichoki kuzungumza, sichoki kusema. Hebu angalia kwanza, unapoona mwenye nyumba ameshakamatwa na amefungwa, retreat, usiendelee, utaumia, utaumia kabisa, utaumia. Usijifariji, usijitie moyo. Nini maana yangu? Nawaambia msiende barabarani, msiende barabarani. Narudia tena jambo la tatu hili, naruhusu maandamano, msiende kuandamana, mtaumia. Na washauri tena, msiende, kwa sababu tayari kama ni hesabu mlishazikosea. Nilitoa unabii mwaka 2022 nikasema msishambulie marefa, msishambulie marefa. Mimi nawashauri Chadema, ila nawashauri Chadema msiingie barabarani, maana hesabu mlikosea. Niliwapa unabii mwaka 2022 kwamba msishambulie marefa.
Kwa hiyo usiku kuamkia siku hii ya leo ambayo ni siku ya tarehe 6, kuna ndoto ambayo Mungu amenionyesha au nimeiota usiku wa kuamkia tarehe ya leo, kwa nikaona nikushirikishe ili pia na wewe uweze kuchukua tahadhari. Ndoto hii iko hivi, nikaona kuna uwanja mkubwa sana ule wa mpira, lakini pale pakawa pametengenezwa jukwaa, pana jukwaa, alafu palikuwa na mchezo wa mieleka. Kwa hiyo na watu wengi wakawa wamejaa pale, na wale watu walikuwa wamevaa jezi au zile uniform za michezo. Wa kwanza amevaa jezi ya bluu pamoja na nyeupe, na wa pili ni jezi ya kijani, na hata wale mashabiki wake pia na wenyewe pia wamegawanyika. Nikaona yule aliovaa jezi ya kijani anapigwa sana, yaani anapigwa vibaya mno, anapigwa sana, anaangushwa chini, lakini zikihesabiwa anaamka. Nafikiri mnafahamu taratibu zile za mieleka, mtu akishaangushwa chini wanapiga mara tatu, 1, 2, 3. Ile ya tatu ikifika manake yule alimkabia pale chini ndio ameshinda. Kwa hiyo nikaona yule aliyovaa ile jezi ya kijani anapigwa sana, yaani anapigwa vibaya mno sana. Sasa kitu ambacho pale kilitokea sasa, yule baada ya kuona kwamba yeye ana nguvu nyingi sana, yule aliyovaa jezi ile Argentina, basi akaamua kumpiga na refa. Lakini pia refa mwenyewe na yeye pia amevaa jezi ya kijani. Kwa hiyo akaamka naye yule ambaye amevaa jezi ya Argentina akampiga yule ambaye wa kijani na akawa amezidiwa, yuko chini. Alipoamka akampiga yule wa kijani na refa wake wote akawachanganya, akawapiga wote wakaenda chini. Refa akakasirika. Akaamka refa akamshika yule mtu ambaye amevaa jezi ile ya Argentina, akampiga sana. Alipompiga akamwangusha chini, alafu akamuita yule mchezaji ambaye amevaa jezi ya kijani akamwambia maliza mchezo. Basi yule ndugu akamkaba yule mtu wa pale, yule wa Argentina, na baada ya hapo refa akapiga mara tatu, ile ya kwanza, ya pili, ya tatu, kijani wakawa wameshinda. Baada ya ushindi ule, vurugu zikaanza sasa. Vurugu zikaanza kana kwamba kuna dhuluma imefanyika. Vurugu ile ilivyoanza, tukaanza kukimbia. Ghafla nikaona jeshi la wananchi la Tanzania, JW hawa wakiwa wamevaa combat, wakaanza kutuliza ile vurugu sasa. Wakaanza kupiga watu na nini ili kuondoa ile vurugu. Basi baada hapo nikaona watu wamekimbilia kwenye mashamba. Watu wakaenda kwenye mashamba kwa sababu zile vurugu, wakaharibu haribu kila kitu kule. Basi baada ya hapo nikashtukia. Ukichukua hayo yote ukitafsiri, maana yake ni hivi: kuna mpambano ambao utakuwepo katika hii nchi yetu, na huo mpambano kuna rafu zitafanyika, kuna dhuluma zitafanyika, na zile dhuluma zitaleta vurugu, alafu hizo vurugu zitapelekea kuharibu rasilimali. Taasisi yoyote, taasisi gani ambayo ina vazi la kijani, utagundua ni wenzetu hawa wa CCM au chama cha CCM, wao ndio vazi lao la kijani. Ukija Chadema, wao ni bluu, nyeupe na nyekundu. Kwa hiyo wanaozungumziwa hapa ni vyama vya kisiasa viwili, Chadema na CCM. Chadema atakuwa ana nafasi kubwa sana ya kuibiti CCM. Chadema watakubalika sana. Chadema watapata nguvu sana, watashangiliwa sana, lakini Mungu anawaonya wasishambulie wale wasimamizi wa siasa. Kama polisi ndio wamepewa jukumu la kumanage, la kusimamia, wasiwashambulie kwa maneno, kwa vitendo, watashinda zaidi. Na hata pia inawezekana kwenye uchaguzi wa mwaka 2025 pia inawezekana wakashinda na nchi hii ikawa ya kwao, wakatawala wao. Ila kitakachofanya wafanikiwe, wasishambulie wasimamizi. Kama ni polisi wasishambulie, kama ni kuna waziri amewekwa wasimshambulie, maana huyo pia aliyowekwa amevaa jezi ile ya kijani, na mkimshambulia tu hamtakaa msimame tena. Wao wanatakiwa wawashambulie CCM peke yao, peke yao, peke yao, wasishambulie polisi. Wakishambulia polisi ndio chanzo cha kuleta vurugu. Wakishambulia polisi, polisi wataingilia kati, watawadhibiti, alafu CCM inakwenda kushinda, alafu Chadema hawataamka forever.
Na baada ya hapo sasa vurugu itaingia. Kwa hiyo huu ni ujumbe wa vyama hivi viwili, Chadema na CCM, kwamba hiyo ni sehemu ya siasa. Upande wa raia ujumbe uko hivi kwamba wakati siasa hizi zinaendelea, anything can happen, chochote kinaweza kutokea. Kila raia anapaswa kukaa vizuri na rasilimali zake. Kama umefungua duka kipindi hiki ambacho siasa zimeruhusiwa, hakikisha unachunga sana duka lako.
Kwa hiyo mlishakosea nyinyi, mlianza na kuwashambulia watu wasimamizi, mpaka ninavyoongea leo hii ndio iko hivyo, wanashambuliwa watu, sio chama tena. Watu personal, watu. Niliyasema haya 2022, 2022 niliyazungumza kwamba msishambulie referees, msishambulie marefa, maana refa na wenyewe pia wamevaa jezi, lakini watu hawakunisikia, hawakunisikia. Kuna wakati lazima ukubali kutokubaliana pia kabisa. Hii ngoma hamtoboi, hamtoboi, ni Mungu tu ndio ahusike labda basi. Hebu tu fanya analysis ya kawaida tu, fanya nini, tathmini tu ya kawaida. Wenzenu hawa polisi au majeshi wameenda training miaka isiyopungua 3, sawa, wana mafunzo, wana silaha zote zote wanazo, wana usafiri, silaha zote wanazo. Wewe raia kawaida ambaye huna training yoyote, huna mafunzo yoyote, huna silaha yoyote, sasa ukiingia na hawa jamaa pale mkakutana, wewe utaumia. Na mchungaji mwema ni yule ambaye anahakikisha kondoo wake wako hai. Kiongozi mwema ni yule anayeepusha vifo kwa watu wake. Tumia akili yoyote tu, alafu pia mwangalie tu tayari kihesabu watu wa... Mimi siongei tena bana. Sasa haya mambo niliyazungumza mwaka 2022 kipindi cha amani. Tena kabisa kipindi kile Mama Samia alikuwa ameenda kule Chadema, wakampokea wale wamama. Kipindi kile kuna amani kabisa, kuna amani kabisa, kabla hata ya maridhiano hayajaanza, watu kabisa walikuwa wanaongea vizuri. Na kabisa kipindi kile kabisa Mama Samia huyu mlikuwa mkimsifia kabisa kwamba angalau sasa, angalau sasa. Ni kile ambacho na Mheshimiwa Mbowe alitoa speech nzuri kabisa, na nikatoa huu nabii, nikatukanwa we matusi mpaka zingine nikaambiwa tufuteni hizi message za matusi isiwepo. Nini kimetokea leo hii? Vile vile yale yale yametokea, vurugu, vijana wetu wameumia, wengine tumewapoteza, rasilimali zimeharibika kweli. Mungu atusaidie sana. Sitaki kuongea mengi, lakini nilisema kwa sababu tayari nilishayaona miaka 3 kabla. Naomba nisome mstari hapa alafu niongee jambo la kiushauri. Kitabu cha Mambo Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 20 anasema hivi: wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa, nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda, ninyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndipo mtakapothibitika. Nasema waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Huyu ni mfalme Yehoshafati, alikuwa na vita iko mbele yake. Akawaambia watu, sikilizeni watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Mungu, Mungu atawathibitishia mambo yenu. Kabla mjafanya, mpelekeni Mungu kwanza, alafu Mungu atayathibitisha. Je, yafanyike au yasifanyike? Lakini pia waaminini manabii, mtafanikiwa. Kwa hiyo mafanikio Yamewekwa mikononi mwa nabii, mtu mwenye roho ya unabii, sio mchungaji. Mchungaji kazi yake ni kuchunga mafanikio. Mchungaji kazi yake ni kuchunga unabii, sio mwinjilisti. Maana kazi ya mwinjilisti ni kupeleka habari njema za unabii, sio mwalimu. Mwalimu kazi yake ni kufundisha unabii na kuyafundisha mafanikio. Sio mtume, kazi yake ni kutumwa kufanya kile ambacho Mungu amesema. Mtu pekee mwenye uwezo wa kuleta mafanikio Mungu amekabidhi mikononi mwa profeti, mwa nabii, au mtu mwenye roho ya unabii, au mtu aliye baba. Hao wawili hao, mtu aliye baba aliyepewa kiti cha enzi cha Mungu duniani akae kama baba. Hao ndio wana uwezo wa kuleta mafanikio. Mimi niwasihi tusirudie tena makosa ya kuto kunisikiliza. Maana mimi nikiwa hapa siji hapa kuongea tu ili kujifurahisha. Naongea hapa ili kutoa msaada. Maana mimi ni Mungu amenituma. Nimetumwa mimi na Mungu kuja kuwasaidia Waafrika. Kwa hiyo niwasihi, naomba tusilie tena. Maji yakisha mwagika yazoleki, yameshamwagika. Niliimba sana nikasema, watu wakasema sijui kishindo cha Washami. Nimeona. Sawa. Naomba nizungumze kuhusu habari za uchaguzi. Nilizungumza kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu ya Torati sura 30:19, anasema nazishuhudia mbingu mbele yenu, nimepokea uzima, mauti, baraka na laana. Chagua uzima upate kuishi. Nikamwambia hivi, tunapofika katika vipindi vya uchaguzi, sisi tunaochagua, kitu cha kwanza kabisa ni kuzingatia njia ya uzima, sio njia ya mauti, sio njia ya laana, njia ya uzima by any means. Kwa namna yote tuchague njia ya uzima, ya uhai. Nikatoa na mfano kabisa, nikasema Hamas na Palestina walichagua njia ya mauti. Baada ya hapo watu wakaanza kulia sasa, watoto wetu wamekufa, mama zetu, dada zetu, wake zetu, baba zetu wameangamia. Uchungu ukaipiga Palestina, wakaanza kulia sana. Nani wa kumlaumu? Israeli? Sio Israeli, sio Israeli. Ni huyu aliyeona kwamba watu wake wanaenda kufa, alafu akaruhusu waende wakafa. Naomba niseme vizuri ili hapa tujifunze. Kwa nini watu wanatengeneza ndege za kivita zisizokuwa na marubani? Lengo ni nini? Lengo ni nini? Kuweka submarine ambazo hazina makapteni wa kuendesha. Kwa nini? Tunamepusha huyu rubani mmoja asije akafa. Ndio maana kiongozi bora ni yule anayezuia vifo kwanza kwa njia yote. Jambo lingine bii yake, kila kiongozi ana watu nyuma yake wanamfuata. Kiongozi wa kidini, kiongozi wa kisiasa, kiongozi wa imani, kiongozi wa mila, kiongozi wa familia, kiongozi wa ukoo. Kila kiongozi ana watu nyuma yake wanamfuata. Kazi ya kwanza ambayo kiongozi anatakiwa afanye ni kuepusha walioko nyuma yake wasife, bila kujali wewe ni wapi, uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe Mchaga, uwe Mzigua, uwe Mkuria, ni kuepusha kwanza na kuprotect kwa akili zote mtu wako hata mmoja asife. Hata kama huyu mtu mmoja ni mjinga, ni mpumbavu, pamoja na ujinga wake na upumbavu wake asife. Kila kiongozi, ni jukumu la kila kiongozi. Sisi viongozi wa dini tumechukua nafasi ipi kwenye huu uchaguzi ulioisha juzi hapa?
Basi kama tulichukua njia isiyofaa, basi leo tuchukue njia sahihi. Viongozi wa ukoo, viongozi wa vyama mbalimbali, wamechukua njia gani? Vijana wetu wameumia sana, vijana wetu wamepotea. Tuchague njia za uzima, tuchague njia za uzima. Mali zinatafutwa, pesa inatafutwa jamani, maana zipo, lakini hakuna spare soul, yani hakuna nafsi ya ziada kwamba hii nafsi ni spare, kwamba nafsi ikitoka itaingia nyingine. Uhai hauna spare part, hauna kabisa. Kuna spare part za fedha, mali na kadhalika. Chochote ambacho kipo duniani ambacho ni asset, una uwezo wa kupata kwa akili yote ile, unaweza ukapata, lakini uhai huna uwezo. Ndio maana kitu cha kwanza cha kuchunga watu wawe hai, watu wawe hai. Amesema kwenye Mhubiri, ni heri mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Ni heri mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Ni shujaa lakini kafa, kafa. Ni mtu mzuri sana, kafa. Ni mtu wa Mungu, kafa. Ni mwenetu huyu, mtoto wetu huyu, kafa. Binti yetu huyu mzuri, alikuwa anaongea vizuri, kafa. Bwana asifiwe sana. Sawa sawa, naomba nizungumze nini kinafuata. Naomba kwanza uangalie hii video halafu nitarudi.
Tarehe 20 mwezi wa 3 ya mwaka huu 2024, pia Bwana akaniambia kwamba katika taasisi ya urais pale Ikulu, mzimu wa Magufuli umeingia pale, yaani mzimu wa aliyekuwa rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, mzimu wake uko mahali pale, na ule mzimu unatafuta kuondoka na mtu pale Ikulu, unatafuta kuondoka na mtu. Sisi Wakristo, ukisoma kitabu cha Marko 12 mstari wa 27 anasema yeye si Mungu wa wafu bali wa walio hai. Kwa hiyo Mungu huwa hajihusishi na wafu. Mungu hajihusishi na mizimu, hajihusishi na mizuka. Ukiona mzuka umeingia mahali, ujue Mungu kamruhusu Lucifer, Ibilisi, apige eneo. Kwa hiyo Mungu huwa haui, ila anaruhusu mtu afe. Mungu huwa haleti magonjwa, ila anaruhusu magonjwa yaje, anatoa permission. Tarehe 21 huja tarehe 22 nikaona huu mzimu umejiongezea wigo, umejiongezea wigo. Narudia tena, huu mzimu au mzuka. Okay, naomba nirudie vizuri, niweke sawasawa hapa na mnielewe. Huu mzuka sio yeye. Narudia, ile ni lugha tu ya picha, lakini sio yeye. Mheshimiwa Rais yule ambaye ni hayati, yeye hayupo tena, lakini mapepo au majini au ufalme wa kuzimu sasa au wa giza unakuja kwa kutumia njia zake, au utatumia njia zake kwenda kuondoa watu. Kwa hiyo huu mzuka upo na umejiongezea wigo. Nikaona baba yetu amekaa nao, alafu ule mzuka umekaa katikati, huku kuna baadhi ya mawaziri wengine, na upande ulikuwa wa kushoto, wa kushoto ndio upande wa kulia kwake. Nikaona huu mzuka wa Magufuli uko, alafu nikaona na baadhi ya watu wengine. Kwa hiyo umejiongezea wigo. Huu mzuka unataka kuondoka na kuondoka na watu wengi. Narudia tena, huu mzimu au huu mzuka unataka kuondoka na watu wengi. Kwa hiyo umejiongezea wigo. Na kabisa nikaona huu mzuka ukiwa unacheka, yani unatabasamu kama naondoa watu, alafu umevaa kofia
Yaani umevaa kofia ukafunika, alafu ukawa unacheka kwamba nimeshaingia. Sasa hawa nachukua wote hawa. Bahati mbaya sana sasa Mungu akaniambia nataka uingie kwenye hilo darasa, alafu uangalie kuna nini, alafu nenda haraka kawashtue watu, waambie wakimbie, waambie wakimbie. Kwa hiyo nikaona baada ya pale nikaenda pale, alafu nilivyoona tu nikaanza ambia watu run away, kila mmoja akimbie, achana huu mzuka. Kwa hiyo nikamwambia baba yangu kwenye maono yale, nikawa naongea na nafsi yake au roho yake, nikawa naiambia baba, huyu bwana ameshaondoka, huyu bwana si hai, alishakufaga siku nyingi sana huyu. Kwa hiyo achana na huyu jamaa, otherwise ataondoka na wewe pia, achana naye. Ile mzuka unaniangalia tu, alafu nacheka. Yule bwana akaniambia kwamba, yule baba akaniambia kwamba kuna chai yangu tu hii hapa, namalizia hii chai kunywa, alafu naondoka, mimi sitaki haya mambo kabisa. Nikaona pia na baadhi ya watu wengi, wadada, wasichana, nikaona na wenyewe wanafanyaje? Wanaondoka sasa, wanaachana na huu mzuka, wanaachana na huu mzimu. Bwana asifiwe sana. Naomba nizungumze vizuri na nieleweke. Mimi ni mtumishi wa Mungu ambaye nimewekwa kuiponya Tanzania. Tunakuelekea kuna vifo, kuna mauti, na Mungu ametuweka watumishi wa Mungu tuondoe vifo, tuondoe mauti zisitokee. Hakuna mtu ambaye hajui hili kwa Waislamu na Wakristo. Ukiona mzimu, mzuka, mtu aliyekufa, ujue kuna mtu anatafutwa aondoke. Narudia tena, hakuna asiyejua, Wakristo kwa Waislamu. Ukiona nafsi ya mtu aliyekufa imerudi iko duniani, ujue kuna anayeondolewa, imekuja kulipa kisasi, imekuja kulipa kisasi. Kwa mujibu wa Wakristo, ile sio nafsi ya muhusika, kwa sababu hata Samueli alivyoondoka, Sauli akaenda akamshua pepo la Samueli, lakini hakuwa Samueli yule, ila ni jini au ni shetani ambalo lilivaa sura ya Samueli alafu likaongea na Sauli. Hakuwa Samueli. Kwa hiyo unapoona mzimu uko mahali, ujue kuzimu imeamka. Imeamkaje? Kwa sura ya nafsi ya mtu, kwamba itatekeleza kikatili. Okay. Kama imechukua sura ya mtu, maana yake itafanya mauaji kulingana na iliyokuwa tabia ya mtu aliyekuwa hai. Kama nimeona mzuka wa Magufuli uko Tanzania na umejiongezea wigo, maana yake huu uuaji, hivi vifo vitakuwa au vitatendeka kama tabia ya Magufuli. Yaani vitafanyika kama kwa tabia ya aliyekuwa rais wa Tanzania Magufuli. Sisemi kwamba aliyekuwa rais wa Tanzania alikuwa ni muuaji. Hapana, tabia. Okay, kwa mfano mimi na tabia njema, alafu kaona nikaondoka duniani, alafu mtu akaonyeshwa nimerudi, maana yake nimekuja kuua kwa wema. Mimi sio muuaji, mimi sio muuaji, lakini ona mzuka ukija wa kwangu ambaye si mimi bali ni kuzimu, inaamka kwa sura yangu, maana yake kwa sababu huyu mtu alikuwa mwema, maana yake atafanya mauaji kwa hekima, kwa busara, kwa wema. Kama huyu mtu, kama nilikuwa mimi ni mtu mwenye hasira sana, alafu kaona mzuka wangu umekuja, maana yake nitafanya mauaji kwa kutumia hasira. Kama ni mtu ambaye nilikuwa ni mtu wa upendo, maana yake nitafanya mauaji kwa njia ya upendo. Kwa hiyo tabia hii inakwenda kuwavaa watu. Narudia tena mnielewe hapa. Kuna watu Mungu anasema nanyi kwa njia ya ndoto. Hapa nawasaidia kutafsiri ndoto. Haji Magufuli kweli, Tabia hizo zinawaingia watu, ni roho zile zinawaingia watu. Watu wanajisikia kuua, watu wanafeel kuua kwa hasira,
Hasira kidogo, muondoeni huyu, muondoeni huyu. Sasa mtumishi wa Mungu ukionyeshwa hayo ni ili uzuie hiyo hasira isiamke. Maana hiyo hasira ikiamka tu mauaji yanatekelezeka. Sasa tumwangalie Magufuli alikuwa ni mtu wa aina gani katika utawala wake. Alikuwa ni mtu wa hasira, alikuwa ni mtu mwenye msimamo mkali. Sasa ona, maana yake kuna roho zinakwenda kuingia kwa baadhi ya mawaziri, kwa baadhi ya watu, pamoja na huyu waziri mkuu. Ile roho itamwingia, alafu watu watajisikia kumuondoa. Watu watapata hasira ya kumpiga shaba, ya kumpiga risasi afe. Lakini si tu Magufuli na baadhi ya mawaziri, watu wataingiwa na roho ya kuua baadhi ya mawaziri. Na mimi niko hapa kuwaokoa wacha Mungu na hata wale pia ambao hawamchi Mungu, kuwaokoa watu wote hapa. That's why nimeambiwa hapa kuna baadhi ya watu mawaziri, akiwemo waziri mkuu pamoja na kundi la watu wengine ambao hawa ni wafuasi katika uongozi, yani wana uongozi. Kuna hasira zitaamka kwenye maeneo yenu, alafu mtauawa. Narudia tena, kuna hasira zitaamka. Kuna tabia kama za aliyekuwa rais aliyopita Magufuli, tabia zile zile mtaona zitaamka kwenye maeneo yenu, alafu watu watajisikia kuwaua, aidha kwa risasi, kwa sumu, aidha kwa ajali, aidha kwa mambo yale ya wasiojulikana, zitaingia hizo. Ghafla tunasikia waziri fulani amepotea, hamjui yuko wapi, tafuta wewe wapi. Ghafla mtasikia fulani ghafla kaanguka, ameenda. Ndivyo ambavyo haya mauaji yanakwenda kutekelezeka. Wapi? Chama cha Mapinduzi. Niko hapa kuwaokoeni, lakini sio tu Chama cha Mapinduzi, na baadhi ya watu ambao wanajihusisha na hiki chama katika namna za uongozi. Namna za uongozi. Ukiona wanafunzi kwa mfano, mwanafunzi ni kiongozi. Yesu akawafanya mitume wale au disciples au wanafunzi wake 12. Mwanafunzi ni mfuasi, mfuasi ni kiongozi. Kiongozi huwa anafuata miongozo na anaongoza wengine kufuata. Sasa mnisikilize, roho ya uongozi ya Magufuli ya kuzimu, sio Magufuli. Narudia tena hapa, narudia mara nyingi nyingi ili watu muelewe. Kuna watu wana vichwa vibovu hapa, wanasema huyu mtu anamvunjia heshima aliyekuwa rais wetu. Hapana, hapa sio yeye, ni lugha ya picha ambayo kwenye mwili inakuwa tabia. Kwa nini hamjawahi kuona mtu ana mwanae alafu ana tabia kama ya babu yake? Mtu amezaliwa kabisa ana tabia ya bibi yake, sio baba yake, bibi yake. Maana yake ni roho ya bibi yake imemuingia, kwa hiyo atafanya kama bibi yake. Ndio maana yake ni roho ya babu yake wa miaka ya 1800 huko inamuingia leo hii ili afanye kama babu yake kule. Ndivyo inavyokuwa. Watu wenye roho ya Yesu wanafanya kama Yesu. That's why Petro aliuawa, Bartolomayo aliuawa, Paulo aliuawa. Kwa sababu gani? Roho ya Yesu iliingia ndani yao, na kwa sababu Yesu aliuawa na wao pia waliuawa, kwa sababu wamevaa roho ya Yesu. Angalia, mitume wote waliuawa kasoro Yohana peke yake. Na Yohana yeye ni Mungu tu alimponya, ile na yeye pia walimtupa kwenye kisiwa cha Patmo ili afe, lakini alipona. Wengine wote waliuawa. Kwa nini? Roho ya Yesu iliwavaa. Kwa hiyo wakatenda kama Yesu na wakafa kama Yesu, kwa maana ya kuuawa. Ndivyo hizi roho zinavyokwenda. That's why Yesu alipokufa tu akatuambia sisi hapa tuishi katika ufufuo, yaani katika ufufuo wake. Tusiishi katika kifo cha Yesu. Tuishi katika ufufuo wa Yesu. Ukiishi kabla ya Yesu, maana yake na wewe utauawa katika Kristo kabisa, utauawa. Ukiishi baada ya Yesu ufufuo, maana yake hutakufa bali utaishi. Kwa hiyo ndivyo ilivyo mambo haya yanavyokwenda. Kwa hiyo hasira zitaingia, mtasikia kiongozi huyu ameuawa, Mara sijui mtasikia mambo yataanza. Lakini Bwana akaniambia hivi, nenda kawaokoe, waambie hivi, watu wakimbie hizi roho. Hizi roho mnazikimbia wapi? Lazima mwatafute watumishi wa Mungu. Na watumishi wa Mungu tulioko Tanzania lazima tuombe, tusali, tuombee hawa viongozi, tuwaombee tu. Sometimes pia tusiangalie madhaifu yao. Nasema kutokana na imani yangu nilivyoona kwamba mzuka wa Magufuli sasa umeingia mtaani, unajiongezea wigo. Jamani, nasema haya mambo kabla hayajatokea. Huu mzuka pia uko pale Ikulu, unataka kuondoka na baadhi ya mawaziri na baadhi ya viongozi na baadhi pia ya wananchi, inaondoka na watu uko pale. Kwa nini? Kwa sababu mteule wa Bwana okay. Utasema hapa mimi nampigia kampeni Gwajima. Hapana, mimi nazungumza ambacho Bwana ameonyesha. Okay.
Haya mambo nimeyazungumza kipindi cha nyuma, akiwa bado tu kuna uswali kama kawaida ya Watanzania wakanitukana vile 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 vile. Sasa leo ninapoongea hapa, huu mzimu umeshaamka, umeshaamka, umeshaamka. Nilisema naona mzimu. Tena kuna video kama mbili tatu hivi ambazo nimezungumza, ambazo baada ya tarehe 29, 30 na yaani mpaka Ijumaa zile mpaka Ijumaa, na nikasema mtandao tu ukirudi hata ni kidogo tu, zile video ni kuziondoa, kwa sababu tayari ule unabii umetimia na sasa unaanza kufanyiwa kazi, ni kuziondoa zile video kwa sababu tu za kiusalama, sababu za kiimani na za kiamani pia. Kwa hiyo nimeziondoa zile video hazipo. Nilisema naona mzimu, mzimu, yaani namuona Magufuli akiwa bado yuko Tanzania, alikuwa anataka kuja. Ninavyoongea sasa hivi katika mwili Magufuli ameshakuja, yaani ameshaingia tayari, ameshaingia. Narudia tena, nilimuona rohoni akiwa anaingia. Ninavyoongea sasa hivi hapa, aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, roho yake imeshakuja Tanzania na imeshawavaa watu, na hawa watu hawaambiliki tena, yani hawaambiliki tena, hawashauriki tena. Tayari ile roho ya Magufuli imeshawavaa, imeshawavaa. Na ndio maana pia nilishauri viongozi wengi wa kipindi kile wasiendelee, maana wakiendelea watakuwa wameactivate huu mzimu kuingia, wengi wasiendelee. Nikashauri pia hata aliyekuwa waziri mkuu wa Tanzania wa awamu hii ya sita au ya tano, Kassim Majaliwa, baba yetu huyu, kwamba na yeye asiende, asiendelee. Bahati nzuri Mungu aliigusa roho yake na hakuendelea. Kwa hiyo mimi nilipomuona Magufuli amekuja akaingia sehemu kwenye ofisi mbalimbali, hapa nisiziongee tena, maana nilishaongea na nilipuuzwa, kwa hiyo nisiongee tena. Maana yake kule ambako nimeona nini kinatokea, kuna mauti huko inatembea, roho ya mauti iko. Mimi niwaombe viongozi, tengeneza na hawa watu, kwa sababu naona mambo yale ya assassination yataanza kwa viongozi wa juu na wa vyama pia, yaani viongozi wa juu na wa vyama, ndicho kinaenda kutokea. Ndipo ule mzimu unafanya kazi, maana ukiona ule mzimu umewaingia watu, maana yake watu watakuwa na ile hasira kama ya alikuwa rais yule Magufuli.
Yaani zile tabia za Magufuli za kuwa na hasira, misimamo mikali, ndivyo watu watakuwa vile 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 vile, hawaambiliki, hawashauriki, vile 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 vile. Alafu baada ya hapo kuna na tukio lingine ambalo pia nilisema, wale ambao mnakumbuka kabisa niliongea kuhusu habari ya maandamano yenye vurugu ya watu wenye asili ya Uarabu au watu wenye dini ya Uarabu au watu wanaoamini katika Uarabu. Alafu nasema kuna msikiti huko pale Qatar unaitwa Majidi 27 utaanza kutoa sapoti. Ndicho kitu ambacho kitaenda kutokea kule mbeleni. Ni ngumu sana kutoka hapa. Wanahitaji hekima ya kimungu ya hali ya juu, wanahitaji hekima na busara za kimungu za hali ya juu, yaani za hali ya juu. Maana tayari ule mzimu umeshaingia, umeshawaingia watu, ule mzimu tayari wanao. Nakumbuka watu wakishaingiwa na roho fulani, yaani sasa na mtu aliyerogwa, alafu unamwelekeza kwamba hebu fanya hivi, fanya hivi, hawezi kuelewa kwa sababu tayari amesharogwa. Ni sawa sawa na mtu ambaye mwenye maumivu, alafu naambia nyamaza, nyamaza, hawezi kunyamaza, au naambia tulia, tulia, hawezi wakati ana maumivu. Ndivyo ilivyo katika spiriti. Roho zikiwaingia watu wanakuwa kama vichaa, kama vichaa, kama wenda wazimu, hawasikii, hawaelewi. Kwa nini? Spiriti, mzimu ule umeshawaingia watu. Nilijitahidi kwa nafasi yangu kuzuia sana, kuzuia mno, maana nilikuwa najua ninachokiongea. Nilijitahidi kuzuia kwa nafasi yangu, lakini imeshindikana. Ambayo tunafikiri nimefanikiwa kumzuia ni waziri mkuu tu Magufuli, nano waziri mkuu nani, Kassim Majaliwa, na wengine wengine wale wakina mama wa Tanga yule, nafikiri walifuatilia nabii zangu, nafikiri wachache sana. Mimi sijui nisemeje, lakini naona nikisema assassination nafikiri naeleweka. Ni yale nisemeje, ni yale utekelezaji wa mauaji ya siri. Haitakuwa tena ya watu kuandamana, haitakuwa hivyo. Wataanza kuvizia, wataanza kuvizia vizia vizia. Labda kuna mkuu fulani yuko mahali anatoa hotuba, kuna sniper mahali amekaa mahali ameajiriwa, Majidi 27 inamwajiri, inampa pesa, nenda hebu chukua milioni 100 hizi, chukua milioni 200, nataka umuondoe mtu fulani. Hebu chukua bilioni 2 hizi, nataka umuondoe mtu fulani. Ndivyo hivyo. Mtu fulani anapita tu kabisa barabarani vizuri hivi, kwa sababu tu ni wa chama fulani, tatizo tayari hilo. Mambo haya ndivyo atakavyo. Kutoka hapo, viongozi mimi nawasihi na nawashauri, tafuteni jinsi ya kutengeneza na hawa watu, na njia pekee ambayo nafikiri inaweza ikatengeneza na pia ikatuliza wananchi, ikafanya wananchi wakasahau yaliyopita. Maana ni kweli tumeona machafuko yametokea Arusha, Dar es Salaam, Mwanza na baadhi ya maeneo mengine. Kutuliza, mimi nafikiri anzeni mchakato wa katiba mpya. Hicho ndio angalau kitawafanya wakamu. Nilisema kabisa hata jana nikawa namwambia mwanangu mmoja, namwambia sitaki tena kuongea mambo ya uongozi, lakini imekuja tu. Unajua sisi ambao tayari tumeitwa na Mungu kwenye mambo ya utawala haya, kuna wakati mtu unajizuia lakini unashindwa. Tengenezeni katiba mpya, wapeni katiba yao, inaweza ikasaidia Kwa kiasi kikubwa watu wakakam wakashuka. Ni kweli sasa hivi watu wamenyamaza, watu tayari wameingiwa na hofu, wametulia, lakini kuna vitu ndani vitakuwa vinajipika. Unajua kadiri mtu anapopitia hali ngumu ndivyo jinsi unavyomfungua akili. Yaani jinsi mtu anapopitia kwenye hali ngumu ya kimaisha ndivyo poto za akili, fahamu zinafunguka pa, pa, kwamba nini kifanyike, nini kifanyike hapa, nini kifanyike, nini kiende, akili zinafunguka. Tunafahamu kuhusu habari ya wana wa Israeli, jinsi walivyokuwa wakipita jangwani ndivyo akili ziliongezeka, zilikuwa nyingi sana. Kwa hiyo watu wakapata ufahamu mkubwa sana wa kuweza nisemeje, kukabiliana na mazingira magumu yaliyopo, na watu pia watakuwa na ufahamu mkubwa sana wa kuleta visasi au wa kulipa visasi kubwa mno. Huyu analipa, huyu analipa, huyu anapiga na huyu anapiga. Ndicho ambacho kinaenda kutokea. Lakini kuyazuia hayo yote, mimi nafikiri hata Samueli kwenye Biblia, baada ya watu kumwendea kwamba Samueli umezeeka, watoto wako wanatuamua vibaya, tuletee mfalme wetu. Mungu akaambia Samueli, wape, wapatie. Kuna mimi ninachokiona hapa ambacho kinaweza kufanya Watanzania wakawa na hali fulani ya kusahau yaliyopita, wapeni katiba yao kama wanavyotaka. Wapeni katiba yao kama wanavyotaka. Hiyo itapunguza kwa asilimia kubwa sana. Kumbuka Tanzania na Kongo ndio wakombozi wa Afrika, ndio watu ambao wataikomboa Afrika. Kwa hiyo mimi nashauri hicho kwa sababu ya kile ambacho nilikionyeshwa cha mzimu kuja, mzimu kuja. Na huu mzimu ninavyoongea hapa sasa hivi umeshawakaa watu tayari, umeshawaingia watu. Yaani kama ni kurogwa watu washarogeka, kama ni uchawi watu uchawi umeshawaingia, kama ni roho ya visasi tayari imeshaingia. Watu hutawaambia kitu hapa sasa hivi wakaelewa. Yaani hutawaambia kitu sasa hivi ninavyoongea hapa watu wakaelewa. Lakini ikiletwa katiba mpya tena ikaletwa kwa namna ya busara, kwa namna ya busara, inaweza ikasaidia. Inaweza ikasaidia watu kidogo wakashuka. Hii njia ni ngumu sana. Hii njia ambayo watu wamechagua ipite ni ngumu sana. Hii njia ambayo CCM wamechagua tuipite ni njia ngumu sana. Njia ngumu sana. Lakini anyway, hatuna budi, sisi wengine ni washauri tu. Hatuna budi tupite hiyo njia. Ni ngumu sana, ina mawe, lakini no way out. Hakuna njia nyingine ya kupita, sababu tayari ndio njia ishamuliwa na spirituality, tayari watu roho zimeshawaingia. Jambo la mwisho linahusu unabii sasa. Usiku wa kuamkia tarehe ya 29 mwezi wa 10, Mungu alinisemesha. Bahati mbaya sasa ile siku mtandao ulikata na kuna video ilikuwa niirushe. Naomba ile video niiunganishe hapa alafu mtaisikilize. Usiku kuamkia leo Bwana akanifunulia. Cha kwanza kabisa nikaona maji. Yale maji sikuweza kuyajua kama ni ya bahari au ni ya wapi, lakini ni maji yasiyokuwa na chumvi. Alafu yale maji ni kama yana giza, alafu pia mazingira yake yana giza. Alafu nikaona nyoka mrefu anatembea juu ya yale maji. Alafu Bwana akanichukua akaniambia, pita juu ya haya maji, utaona huyu nyoka anavyotembea juu ya haya maji. Alafu akaniambia, sasa uende ukawaambie watu wangu waishi katika anga, maana wakiishi kwenye yale maji wataumia. Hilo ni la kwanza. Naomba niongee vizuri hapa, nitafsiri kidogo. Watu wa Mungu, ninaomba mnisikilize hapa. Mimi niko hapa kuwasaidieni, unisikie vizuri. Tafsiri ya nyoka tunajua. Nyoka ni ibilisi. Nyoka ni mdanganyifu. Alimdanganya Hawa pale Edeni, alafu akatoka Edeni pale. Nyoka ni mdanganyifu. Nyoka ni muovu. Nisikie tu vizuri. Nini maana ya giza? Giza maana yake ni sintofahamu, ni mtu kutokujua nini kinaendelea, ni mtu kutokujua afanye nini. Giza ni ujinga. Kwa tafsiri za Biblia, giza ni ujinga. Ndio maana hata ibilisi huwa anatembea gizani, hatembei kwenye nuru. Shetani huwa hakai kwa watu wenye akili. Shetani huwa hakai kwa watu wenye ufahamu hata siku moja. Shetani huwa anakaa kwenye giza, watu ambao ndani yao wana giza. Ndio maana mimi ambaye ni mtumishi wa Mungu, kazi yangu kubwa ni kuliondoa giza lisiwepo. Hilo ni la pili. La tatu katika tafsiri ya haya maono, maji. Niliwaambia tafsiri ya maji ni watu. Tafsiri ya maji ni watu. Hawa watu juu yake yuko nani? Nyoka. Anatembea kwenye hayo maji. Tafsiri ya anga niliwaambia, kisha Bwana akafanya mianga miwili katika anga la mbingu. Kwa hiyo mbingu inakaa kwenye anga. Maana ukiambiwa tembeeni katika mbingu, maana yake ni kutembea kiroho. Maana Mungu anakaa mbinguni. Sasa Mungu ni roho. Nao waabudu halisi na wapaswa kuabudu Baba katika roho na kweli. Hii roho inakaa wapi? Kwenye mbingu. Kwa hiyo ukiambiwa tembea kwenye anga, maana yake tembea kiroho. Nisikize vizuri hapa. Baada ya tukio la uchaguzi wa leo, yani baada ya siku ya leo, namaanisha kuanzia kesho au kuanzia jioni ya leo, kwa maana saa 12 au saa 6 usiku na kuendelea, Bwana ameonyesha giza lilikuwa limetanda maji, yani lilikuwa limewatanda watu giza, alafu nyoka akiwa juu yao. Nini Mungu ananiambia niwaambie watu? Tembeeni kiroho, tembeeni spirituality kiroho. Kutembea kiroho ni kwa kufuata amri ya Mungu na taratibu za Mungu. Niliwaambia ukisema neno roho, roho ni nguvu ya Mungu au ni aina ya nguvu inayotokana na miungu au na Mungu. Ni nguvu, ni power ile. Kwa hiyo ukiambiwa tembea kiroho, maana yake tembea kwa amri na taratibu ambazo Mungu atakupa. Utaokoka, utapona. Narudia tena, narudia tena, narudia tena, narudia tena. Wewe mtu wa Mungu nisikilize. Kipindi hiki ambacho ndio giza linakwenda kuingia, yaani fateni amri ambazo Mungu anawapa kwa ndoto, kwa maono, kwa ufunuo. Yaani fata, fata, mnisikilize, fuata. Mungu akwambia fanya hivi, fanya, fanya, fanya. Bwana Yesu akikwambia katika maono, katika ndoto, katika ufunuo kwamba njoo kaa hapa, nenda kakae, kwa sababu giza ndio limeanza kuingia na nyoka amesha, na nyoka au roho ya nyoka tayari ishatanda, ipo inatembea muda sio mrefu. Ukiambiwa tembea angani, maana tembea kiroho. Kutembea kiroho ni nini? Ni kutembea kwa amri za Mungu alizokupa na utaratibu wake. Sasa msifuate, msifuate, baadaye utajuta. Bwana asifiwe sana. Nisikie vizuri hapa amesema. Bwana pia akanionyesha kutakuwa na msako. Baada ya mambo haya ya uchaguzi kupita, kutakuwa na msako wa kutafutwa kwa watu fulani fulani. Kwenye maono sikuweza kuwajua ni watu gani hao ambao watakuwa wanatafutwa, lakini nikaona kuna kamata kamata, watu wakaanza kukamatwa, alafu wanahojiwa. Bwana akaniambia hii operation ikipita, Wale ambao mtakamatwa, toeni ushirikiano, toeni ushirikiano. Mimi nawaambieni, toeni ushirikiano. Msipotoa mtaumia. Na kabisa kabisa nimeona haitakuwa tena mambo yale ya wasiojulikana, haitakuwa hivyo. Itakuwa ni okay, itakuwa ni mamlaka kamili kabisa kabisa. Watu watakuja kama ni kwako kabisa kabisa, kimamlaka utachukuliwa, utaunganishwa na wenzako, alafu mtaanza kuhojiwa. Toa ushirikiano, kwa sababu pia nimeona hawa watu kuna jinsi fulani ambako ni kama wamefundishwa saikolojia ya kujua mtu anachozungumza ni cha kweli au ni cha uongo. Yaani kuna uvuvio wa roho fulani ambayo iko ndani yao ambayo imewafungua kwa saikolojia ili wajue anachoongea huyu mtu ni kweli au ni uongo. Kwa hiyo ukitoa ushirikiano wa kweli utaachiwa tu huru na maisha yako yatakuwa mazuri tu, ila ukijaribu tu kudanganya, acha haurudi, haurudi. Mimi nasema yajayo kutakuja kamata kamata. Tena nimeona maeneo ya kule wapi kule Bukoba, nimeona Bukoba itapita, au makabila yanatokana na kule Bukoba, au watu wenye asili ya Bukoba. Lakini pia nimeona kaskazini huku Kilimanjaro, Arusha pia itakuwepo. Nimeona pia na maeneo ya kule Namanga Namanga pia nimeona maeneo pia ya Manyara pia nimeona, Singida pia nimeona, lakini pia maeneo ya makabila ya kule Wajita, watu wa kule Njombe pia nimeona hivyo. Hata Mbeya pia nimeona inapita, patapita msako mkali sana, operation yani very tough ambayo ina nguvu sana itapita. Kutakuwa na kamata kamata nyingi sana itakuwepo. Bwana ameniambia niwaambie, toeni ushirikiano. Ndio maana pia nikawaambia baadhi ya watu, badilisheni familia, maana hawa watu tayari wameshaambiwa. Mungu amesema toeni ushirikiano, maanake watasema kila kitu kwa salama yao. Tena si salama yani, ni salama ya maisha yao. Kwa mimi nasema hivi kwamba mtoe ushirikiano, mtoe ushirikiano. Bwana ameniambia niwaambie watoe, waambie watoe ushirikiano, maana watu wanatafuta sosi kwamba kwa nini, yani kwa nini mambo imekuwa hivi. Pia nimeona kuna baadhi pia ya watumishi wa Mungu pia nimeona na wenyewe pia wakikamatwa kwa ajili ya kutoa ushirikiano kwamba waweze kuzungumza. Kwa hiyo mimi nawashauri, zungumzeni ile kweli iliyoko ndani yenu, itakuwa salama. Lakini pia muwe na hali ya utulivu, msilete fujo, msilete fujo, msilete fujo. Bwana asifiwe sana. Bwana ameniambia nilete haya mawasiliano. Nimeonyeshwa leo kwa njia ya ndoto, kwa njia ya ndoto nikaona kabisa na kabisa, nimeona wengi wao watakaokamatwa kwa ajili ya hiyo misako ni kama watapelekwa eneo la maeneo ya Namanga Namanga kule, au maeneo yenye asili ya Namanga Namanga, au maeneo ya kule wapi kule Longido kule, kwa ajili ya kutoa hiyo ushirikiano. Kwa hiyo mimi nawashauri toeni ushirikiano, toeni ushirikiano. Mkishaamua kuretreat, toa ushirikiano, toa ushirikiano tu ili maisha yako yawe na usalama. Sasa napoongea hivi kuna mtu hapo mwingine labda hana akili, akili yake inamwambia muoga. Ah, sawa, ukishapitiwa sasa ndio utaelewa. Bwana asifiwe sana. Lakini pia kipindi hiki cha giza na nyoka ni cha muda mfupi tu, yani ni cha muda tu, Lakini Bwana aliniambia kwamba niwaambie watu waendelee kuomba. Nyinyi hamjui maombi yanafungua. Kuna mtu jana nimesoma kule kwenye comment anasema kwamba maombi hayasaidii tena, nchi haikombolewi kwa maombi. Wewe kumbuka Yesu mwenyewe alikuwa anatumia masaa 8 kuomba. Anaamka alfajiri saa 10 ya usiku anaomba mpaka asubuhi saa 12, masaa 4 anaomba. Sasa nyinyi msiombe, sababu mnapoomba kwamba mnashusha roho ya Mungu ishuke wapi duniani, iteremke duniani. Kwa hiyo ombeni. Mungu ana njia nyingi za kuwasaidia watu wake. Binafsi yangu sipendi giza, sipendi maisha ya giza, sipendi maisha haya unaishi unajificha, sipendi maisha haya ya mahangaiko hiki hiki, huwa sipendi maisha hivyo, na hata Mungu pia huwa hapendi. Ndio maana ukiangalia mojawapo kati ya laana ambayo Mungu alimlaani Kaini, alimwambia utakuwa mtoro, mtu usiyekuwa na makao, kama huna makao ya kutulia. Leo umekaa hapa, wanakuja, umekimbilia huku, wanakuja huko huku, wako huku huko huku. Huu ni mtoro. Hiyo ni roho ile ya Kaini, na roho za Kaini huwa zinatokea kwa sababu ya makosa yakifanyika. That's why hata mimi Bwana aliniambia usikimbie, usikimbie nchi yako, tulia, tengeneza, kaa kwenye makao niliyokupa basi. Sasa nyinyi nioneni mimi, mnione mimi kama mjinga au sina akili, alafu baadaye mtagundua kwamba hii ni hekima, hii ni hekima, sio busara. Lingine ambalo ni Bwana amenifunulia tarehe 30, nimeona mbwa mweusi, mbwa mweusi, mbwa mweusi akitazama wamama wanaojifungua watoto wachanga. Hii ndoto ukitafsiri kwa lugha ya juu juu, sio lugha ya ndani, ni Mungu anamwambia mama au anaambia wamama kwamba wamama wanapojifungua watoto wao wafichwe, kama ambavyo nimesema kwenye unabii uliopita kwamba ni kipindi cha kutembea kiroho sana. Hizi tafiti zenu hizi hazitafanya kazi, kwa sababu tayari kuna giza lipo, alafu pia kuna nyoka anayetembea. Kwa hiyo Bwana akaniambia pia kuna na mbwa mweusi. Kwa hiyo cha msingi ni kuficha watoto, watoto wafichwe, watoto wafichwe. Hichi si kipindi cha kuonyesha kipawa chako, si kipindi cha kuonyesha ni kwa jinsi gani Mungu anakutumia, si kipindi cha kudhihirisha ile nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako. Hichi si kipindi cha kuonyesha uwezo uliokuwa nao, kwamba mimi ni mtu wa Mungu, nina uwezo wa kufanya hiki na hiki na kile. Sicho. Ni kipindi ambacho mama anatakiwa amfiche mwanaye, amfiche mwanaye. Ni kipindi ambacho sisi ambao Mungu ametupa roho ya ubaba kuwaficha watoto. Kwa hiyo mimi nizungumze hapa sasa kama mtumishi niliopewa nafasi na Mungu ya kuwa baba na kutoa usia, nisikilize. Hichi kipindi hichi ambacho nitakuwa nafundisha, nisikilize, nitawasaidia wengi sana, nitawasaidia wengi sana, nitawasaidia wengi sana, watu wa Mungu, raia, viongozi, watu wa siasa, wasiokuwa na siasa, wengi tu Tanzania na Afrika kwa ujumla. Maana pia Bwana amenituma Afrika. Tamani Mungu anipe njia niweze kuielekea Afrika. Kwa hiyo naomba tumnisikilize tu kwa kipindi hiki, kuna vitu ndio nitakuwa navisema. Wewe ambaye utapuuza puuza, Lakini pia ni kipindi ambacho pia nitaanza kufunga comment sasa. Kipindi cha comment kilikuwa ni kile, si sasa hivi tena. Sasa hivi mimi sihitaji tena ushauri wa mtu, sihitaji comment ya mtu, sihitaji kupongezwa tena. Sasa unanipongeza ya nini? Unanipongeza ya nini wakati tayari mambo sihitaji tena. Kwa hiyo hata hizi comment nimeanza kuzifungia. Nitaanza kuzifungia. Sitaki tena mtu wa comment hapo chini, sitaki tena. Sitaki tena. Namba yangu inapita hapo chini. Una sadaka yako achilia hapo vizuri. Una la kuniambia, namba yangu iko hapo chini. Comment nazifunga, sitaki tena. Kwa sababu ni kipindi cha kuficha watoto. Ni video chache sana ambazo naweza nikaruhusu comment kama kuna kitu nitakuwa nataka kuuliza. Kwa hiyo nafikiri nitaanza kufungia comment muda sio mrefu nitaanza kuzifungia. Kwa hiyo nisikilize tu, sababu kila taifa lina nabii wake na lina baba yake. Kwa hiyo wako manabii wa Mungu Tanzania, wapo hapo kabisa. Na mimi na kabisa hata mimi leo ukiniuliza ukiniambia nitajie, nitakutajia kabisa manabii wa Mungu wa kweli wapo kabisa. Na pia mwasikilize. Okay, mtusikilize, tuko wachache. Mimi sina mengi ya kuzungumza, ambalo niishie hapa. Ambacho nitakutaka utoe tu sadaka yako hapa ya uponyaji. Mungu aweze kutupa neno la uponyaji. Mungu atupe neno la kuvuka au atupe neno la kufanya. Mnapotoa sadaka, manake ni Mungu anaiona mioyo yenu na Mungu ndo anatoa majibu. Anasema palipo na hazina yako ndiko moyo wako uliko. Kupeleka moyo wako kwa Mungu ni kwa njia ya sadaka. Yaani sadaka ile unaitoa kwa mtumishi wa Mungu wa kweli, alafu Mungu anamsemesha kuhusu habari yako, au Mungu anakusemesha wewe nini ufanye. Kwa hiyo kumwendea Mungu ni kwa njia ya hazina uliyokuwa nayo. Kwa hiyo achilia hapo, na naamini kabisa Mungu atasema jambo la uponyaji. Kwa hiyo achilia hapo sadaka yako ya uponyaji na Mungu atasemesha. Lakini pia mimi nawaombea amani, nawatakia amani wale wote ambao mpo katika kipindi kigumu hiki kabisa. Wengine mmeondokewa na wapendwa wenu, wengine mmepata matatizo na madhara. Mimi nawaombea Mungu aweze kuwatunza, Mungu awatie nguvu, Mungu awawezeshe. Kwa naomba kabisa wewe ambaye uko unatazama muda huu, naomba tu uachilie sadaka yako hapa kwa ajili ya kuwatakia wenzetu amani, na Mungu aweze kuwashika mkono na kuweza kuwavusha. Amen.